Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Zangu mimi nawapa usia mmoja. Kwa bahati mbaya sana, kwa sababu sijaulizwa, kwa hiyo siwezi kutoa usia au kutoa mawaidha yangu kwa sababu sikuulizwa, lakini walioniuliza nimewambia. Mimi nimekaa kwenye kichama na kijua vizuri sana. Nikiwa mvulana mdogo kabisa nilipata nafasi kubwa kukitumikia kichama katika nafasi kubwa kwenye ngazi ya mkoa mkubwa kama Dar es Salaam, na nimeanzia huko Youth League, kwa hiyo nakijua vizuri sana Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nawaonya na kuwahusia na kuihusia nafsi yangu, uwe na umaarufu kupitiliza, uwe na pesa kupitiliza, kama si sehemu yao na wana CCM wakakuona wewe si mwenzao, ushindi abadan. Miaka fulani ya nyuma hapa kulikuwa matajiri waliingia kwenye uchaguzi wa nguvu sana, matajiri kwenye kura za ubunge. Nakumbuka Ilala pale, sitaki kuwataja majina kwa sababu clips zinaenda sehemu nyingi. Kuna mmoja ni milionea mkubwa na mtu maarufu sana katika medani za uwanda wa mpira, aliondoka na kura tano katika wapiga kura zaidi ya 200. Yaani wewe uje tu na pesa zako, wewe uko ni maarufu sana, unajulikana sana, msemaji wa Simba, unakwenda kugombea, hushindi. CCM nakwambieni, tofauti na vyama vyote vya siasa duniani, kina utamaduni wake, na uwe sehemu yao, ushiriki katika shughuli za chama, wakuone kwenye chaguzi za chama, unashiriki, unagombea. Wenyewe wanaita unapanga safu, angalau unawasapoti wagombea ambao watakuja kuwa wajumbe wa mkutano mkuu. Wewe utoke ndani ya miezi 4 ukasema unagombea ubunge CCM, hujajipanga, ujue piga kura uanze kutambulishwa. Wengine nawajua mimi wamekuwa wagombea, haki ya Mungu, hawajui hata wapiga kura ni kina nani, yani wanatokana na ngazi zipi za kiuongozi. Kwenye matawi anatoka nani, kwenye kata anatoka nani, kwenye jumuiya anakuja nani, kwenye mkutano mkuu wa jimbo au wilaya. Wengi, wengi wao hawajui. Umaarufu wa nje, pesa za nje hazisaidii chochote kwenye CCM. Hili nalisema kwa sababu nalijua, nimeshiriki hizo siasa za CCM, nazijua. Yaani huwezi tuwe from nowhere huko ukashinda. Mimi nakumbuka nilishindana na watu maarufu sana wakati nakuwa mwenezi, lakini mimi nilikuwa nimo ndani kwenye chama, yani nimo humo humo. Wale na umaarufu na mapesa yao nimewapiga mpaka wengine walizimia kwenye uchaguzi pale PTA, kwa sababu nilikuwemo mwenyewe, nashiriki katika shughuli za chama, wananiona kwenye makampeni nimo, kwenye chaguzi za matawi nimo, za kata. Wewe utoke tu fresh from Dar es Salaam, Bon Town nini, maarufu sana, una pesa sana, hawa wanakumanua tu asubuhi kope, halafu hawana huruma wala hawacheki na wewe tena. Watu wa sehemu uzuri wao, kila unayemuomba akwambia nitakupa kura yangu, mimi na wewe, mimi na wewe ndio mimi nitakuacha wewe ndugu yangu. Sasa nenda kwenye ballot paper pale ndio utajua wanafananaje. Ni Israelians kabisa, ni Maisraeli, Mayahudi kabisa, wanakunyonga hadharani. Kwa hiyo naomba mjipange, mnaotaka, kama mnaona raha basi kuanzia sasa nendeni mshiriki shughuli za chama, nendeni majimboni mara kwa mara, shiriki katika chaguzi za watu, wasaidie watu, sio kuwasaidia kwenye misiba, kwenye chaguzi zao, kwenye activities za chama upo, wanakuona we ni mwenzao, unashiriki, unafanya. Basi ikifika muda na umaarufu wako unakuwa umekusaidia, unaua tembo kwa ubua. Lakini umaarufu wa huku mjini, umaarufu sijui kwenye asubuhi tu wanakumanua, hawana huruma hata kidogo. Na followers milioni 8 kwa CCM kwao haisaidii chochote.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.